Sasa wakati mwingine kuna kutokuaminiana, pengine wale wenzenu wanafikiri nyinyi mnakusanya hela alafu mnagawana nyinyi viongozi, kwa hiyo wanaona nyinyi mnafaidi, na wao sasa wanatafuta namna ya kufaidi kama nyinyi mnavyofaidi. Lakini kama waendesha daladala wenyewe wamekaa wakasema sisi tunataka ruti hii, tuko daladala 50, hawa ndio viongozi wa ruti yetu, tuweke 1000 moja, kama ni kuweka akiba, inapofika mwisho wa mwaka tuvunje, tugawane fedha. Hilo ni wazo zuri, na mimi ninawapongezeni kwa wazo hilo. Sasa kila sehemu kunakuwa na taratibu za kisheria ambazo zinaongoza, kanuni za kisheria zinazoongoza jambo fulani. Kwa hiyo wanapotokea watu kutoka nje ya sehemu hiyo na kuja kuanzisha utaratibu mwingine, inakuwa sio jambo sawasawa kisheria. Kwa hiyo mimi niwahakikishieni tu kwamba jeshi la polisi liko hapa, LATRA wako hapa, wamewasikieni, na mimi mkuu wa wilaya nimewasikieni, na ninafikiri hao vijana ambao wamekuja kufanya shughuli pale nje ya utaratibu, wao wenyewe baada ya kauli yangu watakuwa wameshaondoka huko mtaani. Tunataka Arusha iendelee kuwa sehemu salama, tulivu, na nyinyi ni wadau wetu wa maendeleo. Na nimesikia wale mkisema sijui ni vijana wa chama gani, mimi sitaki kuamini kwamba hao ni vijana wa chama fulani, kwa sababu wajibu wa vyama vya siasa ni kufanya siasa, sio kufanya mambo mengine ambayo hawajasajiliwa nayo. Kama we ni kijana wa Chadema na sasa hivi mikutano imeruhusiwa, si wajibu wenu ni kuja kutuambia tu mzee, tuna mkutano kesho kutwa, tupe ulinzi. Kama we ni CCM ni kuja kutuambia tuna mkutano kule Lemara, tupe ulinzi. Ndio wajibu wa vyama vya siasa. Vyama vya siasa na taasisi zilizoko ndani ya vyama vya siasa, wajibu wao mkubwa ni kufanya siasa, ndio wamesajiliwa kwa kazi hizo. Kwa hiyo nitoe wito kwanza kwa makundi yote ya vijana hapa mjini, kwanza kuchapa kazi, lakini pia kuzingatia sheria za nchi. Tatu, kutojihusisha na masuala ambayo hawajasajiliwa kuyafanya. Wakifanya hivyo wanakuwa wanafanya makosa. Na hatutojali sasa hawa ni vijana wanatokea upande gani, sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni, nendeni tukafanyeni kazi zenu. Waunganisheni madereva wa daladala, wafanye kazi kwa kishindo. Wekeni kwenye hizo akaunti, na ikiwezekana hata hivyo vikundi vyenu muvisajili kuwa vile vile vikundi vya maendeleo, hivyo ambavyo mnaweka akiba zenu, ili na nyie muweze kupata mikopo ya halmashauri, kwa sababu mnaweza mkaongeza na mkakopeshana kupitia vikundi hivyo. Kwa hiyo vinakuwa ni vikundi vya kiuchumi vile vile. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni, msiwe na wasiwasi, kachapeni kazi. Na ninaamini baada ya kauli yangu hii hakutakuwa na mtu yoyote atakaye kanyaga maeneo hayo. Wao wenyewe watajitoa wenyewe, kwa sababu serikali pia huwa tuna reserve nguvu zetu kwa shughuli nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo wala hatuhitaji hata kutumia nguvu kubwa. DTO yuko hapa na mimi nakuamini, kashirikiane na hawa watu kuhakikisha kwamba usalama upo na shughuli zinaendelea. Watu wanaofanya kazi fulani inayofanana inaitwa interest group, kwa sababu wana interest inayofanana. Wakiamua wenyewe kujimobilize kwamba katika sisi bwana wafanyakazi wa daladala tuna kikundi chetu hapa, tutaweka akiba yetu. Kwa hiyo madereva wetu, wanachama wetu, toeni 1000 moja, wekeni hapa. Mwisho wa mwezi tutaangalia imepatikana nini, ukiumwa tukusaidie. Hizo ndizo interest group zinavyo operate. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi zenu kwa uhuru, msifuatwe fuatwe na mtu yoyote. Jeshi la polisi mpo, kukijitokeza changamoto toeni taarifa kwa jeshi la polisi, watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Madereva wa daladala oye! Viongozi wa daladala oye! Rais Samia safi!
Safi.
Rais Samia juu!
Juu.
Mama hana kelele na mtu. Na mama hataki longolongo, anataka watu wachape kazi.
Kwa hiyo ndio maana mama pia ni mwanademokrasia. Ndio maana nasema hata nyinyi madereva kama mna vyama vyenu, mkiitwa kwenye mkutano kafanyeni, lakini msisahau kurudi kuchapa kazi. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni usalama, tunachotaka ni amani, tunachotaka watu wafanye shughuli zao bila kuingiliwa. Kila mtu afuate sheria ya nchi. Huwa na msemo unasema hili sio jeshi la Kambale, kila mtu ana masharubu. Kwamba sasa mimi nataka pale kwa saa, hapana, tufuate sheria na taratibu. Kwa hiyo mimi nawapongezeni, kafanyeni kazi zenu, msiwe na wasiwasi, serikali iko pamoja na nyinyi.